Dunya hulwatun hadira, dunia ni tamu na ya rangi ya green, ya rangi ya kijani. Wa inna Allaha mustakhlafakum fiha, Mungu amekupeni usimamizi katika hiyo dunia. Fayanzur kaifa taamalun, akuoneni mtafanyaje. Fattaqu dunya wattaqu nisa, tahadharini na dunia na mtahadhari na kina mama. Hadithi hii ina mambo manne makubwa. La kwanza, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliubashiria umma huu kwa utajiri, na leo umma huu ni tajiri, ni umma tajiri sana, ni watu wasiojua namna ya kupanga, ndio tatizo letu, lakini sisi Waislamu ni matajiri. La pili, Mtume sallam alikuwa anataka kuambia umma huu, kwa sababu ya pesa nyie mtaingia kwenye starehe. La tatu, Mtume sallam alikuwa anataka kutahadharisha umma huu kuwa fitna ya umma huu itatokana na pesa na kina mama. Lazima likulli umma fitna wa fitnati ummati almal wa nisa, kila umma una fitna yake na fitna ya umma wangu ni mali na kina mama. La nne, Mtume sallam alijua kuwa pesa itasababisha tufarikiane. Inna Allaha mustakhlafakum fiha, Mungu atakupeni usimamizi. Fayanzuru kaifa taamalun, ili aone mtafanyaje. Usimamizi ni nini? Ni kile unachokimiliki wewe. Kama una afya, huo ni usimamizi. Afya yako ni usimamiaji, inakusaidia nini? Kama una elimu, huo ni usimamizi. Unaisimamiaje elimu yako, inakusaidia nini? Kama una mke, wewe ni msimamizi. Kama una pesa, wewe ni msimamizi. Kama una cheo, wewe ni msimamizi. Fayanzuru kaifa taamalun, Mungu ataona mnafanyaje. Leo pesa ndiyo imekuwa sababu ya watu kugombana na kuingia uadui mkubwa na chuki na watu kutaka kuana kwa ajili ya pesa ambayo kesho ukifa hauendi nazo. Jicho linamtoka, nataka kumuua ndugu yake. Wallahi, akipewa kilo ya mchele hawezi kuimaliza, akipewa nguo tano pamoja hawezi kuzivaa zote, zingine zitabaki tu, lakini jicho linamtoka kama mjusi kabanwa na mlango. Yeye ndio zake tu, ziwe zake ziwe zake. Kuna cha mirathi ya Kiislamu hapo, sema mambo yenu ya Kiislamu Islamu hapo, tunagawana pasu hapa. Toka kike kafunga kavaa t-shirt yake, jicho linamtoka. Kuna cha shehe wala cha shehena hapa, tutagawana sawa sawa tu. Fataku dunia, hii ni dunia inapita tu, tahadharini. Hii ni dunia inayopita, isikufanyeni mkatoka kwenye yale Mungu aliyokumbieni. Pesa ni pesa tu, itazame huku na huku. Yule aliyoko kwenye pesa wewe mtazame, mtazame, mtazame vizuri, kisha ujiulize huyu saizi yuko wapi? Wewe utaifanya nini pesa? Ad-dunya almar'atu laysa laha maharun, dunia ni mwanamke asiyekuwa na mahari. Dunia kwa lugha ya vijana ni demu ambaye huwezi kumuoa. Demu bomba kweli kweli, lakini hana mahari, utamfanya nini? Unamtazama tu afu na meza macho, utamfanya nini? Dunia huwezi kuioa, sio yako. Wewe ipambe unavyotaka, nunua gari, tengeneza nyumba, siku moja mfungo wa pipi kwa heri. Tahadhari na dunia. Mfungo wa pipi unatusubiri sisi wote, mfungo wa pipi watusubiri sisi wote. Sasa Mtume anasema fattaqu dunia, tahadhari na dunia, wattaqu nisa, na mtahadhari na kina mama. Kwa kila mmoja, ndugu zangu, watazame unatanguliza nini mbele ya Mungu. Siku moja mtakuwa na Allah face to face, wewe na Mungu mnatazamana, anakuuliza utamjibu nini?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.